Mimi na nyumba yangu ya rumu 4 na boli ya maji na miembe ilikuwa 18 kwa hapa, ambapo kuna michungwa, kuna minazi. Malipo nilolipwa ni duni, nalipwa 1,200,000. Sasa ndio naona afadhali nizungumze, manake mmezamishwa sana, tumezidi kuonelewa.
Mimi naitwa Binti na mimi sijapata awadi, lakini hivyo wenzangu pale walalamika, na si mimi hapa ndipo pia natetemeka kama pia naingia pressure. Sisi pesa malipo kidogo sana haya, hakuna mtu ambaye alifisha kama milioni 30 wala pesa ngapi. Sisi hakuna pesa, na kiwa hakuna pesa, na mimi shamba langu mkubwa, alafu nije niondolewe pale, sijui mpelekwe sijui wapi, na wana sita ploti moja mimi nitajenga nini? Kuna mtu akalala na watoto wake na wakazawana humo ndani. Ploti moja hilo itajenga vipi? Na pesa ambayo sijui itapawa pesa gani, itajenga vipi? Nyumba yangu nzuri leo nikalaze matopeni kwa sababu sina nini, sina uwezo wa kujenga tena nyumba. Awadi nazo hatujapata. Na nyumba mimi najua wazi kama hapa watanini yenu. Wanangu watoto wangu walipawa, mmoja alipawa 150,000, mmoja shilingi 80,000, 80 ujenga nyumba. Ama 150,000 ujenga nyumba mwanadamu. Pesa hakuna. Na kiwa pesa zitakaa hivi, sisi tuondoke. Hatuondoki na awadi ya mlije pena pesa. Lakini pesa duni mimi siondoki. Kiwa nkuliwa niko tayari.
Bwana Rais, hatukatai mradi, lakini vile huo mradi umekuja hatujafurahia. Kuna mtu alikuja kuandikishwa nyumba na saa hii akienda pale kwa sababu ya award anaambiwa nyumba ilianguka. Huyu mtu alijenga nyumba ingine kando, anaambiwa hatalipwa chochote. Kuna mtu ana complain kuhusu miti, ukienda pale hakuna miti. Haya, ukienda kulalamika wanasema watakuja shambani, hawaji shambani. Unazunguka unazunguka mpaka unachoka. Kitu kingine, ukienda pale unaongeleshwa kama mtoto, unajaribu kujieleza, lakini unaongeleshwa kama mtoto, unashindwa. Sisi ni watu ambao ni watu wazima. Hata kama huyu mtu anatuwakilisha, anatupeleka wapi? Kuna watu wamepata award hata shilingi 2,000. 2,000 huyu mtu unamsaidia vipi? Mwingine amepata shilingi 3,000, mwingine amepata 100,000. Huyu mtu amekaa hapa miaka yote hiyo, amekuwa analima, amekaa akijitoshelesha. Huyu mtu unamsaidia vipi?
Jibu vizuri. Unajibiwa mtu anakujibu vile anavyotaka. Ambapo sasa hii Kenya ni ya demokrasia, tuko huru mtu kuuliza swali yoyote provided ya tukani mtu. So nilikuwa nauliza waziri wa ardhi, nilikuwa nauliza rais wetu wa Kenya, hata county government yetu ya Mombasa hapa hivi wakuje chini. Sisi tuko na malalamiko mengi kama wananchi, tuje tuwapee malalamiko, ndio si ati kuwa tunakataa mradi. Mradi tuliukubali tangu kitambo, lakini tunakuona kwamba hapa chini kuna vitu vinaendelea.
Yangu, maana ilikuwa tuchukua awadi alafu tulipwe. Nilipoenda kuchukua awadi, napata wananiambia ya kwamba awadi wameandikia mtu mwingine na sijui huyo mtu ni nani. Na sasa nikawauliza, kwa nini mumeandikia mtu mwingine awadi yangu ama mmempa mtu mwingine awadi yangu? Wakaniambia ya kwamba niende niulize mkubwa wa RAP ambaye ni Bwana Wairago. Nilipoenda kuuliza mkubwa wa RAP, ananiambia yeye hana wakati wa kuzungumza na mimi.